Mwanasiasa na mchambuzi wa masuala ya uongozi Peter Simon Msigwa amesema changamoto kubwa inayolikabili taifa kwa sasa si ukosefu wa viongozi wanaoweza kusuluhisha migogoro ya wananchi, bali ni uwepo wa mifumo dhaifu ya utawala inayoshindwa kutoa huduma na haki kwa ufanisi. Katika makala yake ya maoni iliyochapishwa hii leo, Msigwa amesema kuwa wakati serikali inakabiliwa na tuhuma mbalimbali zinazohusu ukiukaji wa haki za binadamu, rushwa, matumizi mabaya ya madaraka na ukosefu wa uwajibikaji, wananchi wengi wanatarajia kuona juhudi zikielekezwa zaidi katika kuimarisha taasisi za umma na kurekebisha mifumo inayozalisha matatizo hayo. Amesema ingawa ni jambo jema kwa viongozi kusikiliza na kusaidia wananchi kutatua changamoto zao binafsi, maendeleo ya taifa hayawezi kutegemea utatuzi wa migogoro mmoja mmoja bila kushughulikia mizizi ya matatizo hayo. Viongozi wanaweza kusaidia kutatua migogoro mmoja wa ndoa, biashara au ardhi, lakini kama mifumo ya haki, uwajibikaji na utawala itaendelea kuwa dhaifu, matatizo hayo yataendelea kujirudia kwa kiwango kikubwa zaidi. Akirejea simulizi ya kibiblia katika kitabu cha Kutoka sura 18, Msigwa amesema suluhisho alilopewa Musa alikuwa kuongeza uwezo wake wa kusikiliza kesi nyingi zaidi, bali kujenga mfumo wa uongozi uliogawa majukumu kwa ngazi mbalimbali ili kuongeza ufanisi. Kiongozi mkuu hafanikiwi kwa kufanya kila kitu mwenyewe, hufanikiwa kwa kujenga taasisi zinazofanya kazi hata bila uwepo wake, amenukuliwa akieleza. Amesema moja ya changamoto kubwa katika nchi nyingi za Afrika ni kujenga viongozi wenye nguvu kuliko taasisi zinazoziongoza, hali inayosababisha karibu kila jambo kusubiri maamuzi kutoka ngazi za juu za uongozi. Kwa mujibu wa Msigwa, katika taifa letu mifumo imara, wananchi hapaswi kusafiri umbali mrefu kutatua haki kutoka kwa viongozi wakuu wa serikali, bali anapaswa kuipata kupitia taasisi zinazofanya kazi kwa ufanisi kuanzia ngazi za chini. Amesisitiza kuwa historia huwakumbuka zaidi viongozi waliojenga taasisi imara, waliosimamia haki na kubadili.